Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jua kali najua na kusema yamesemwa yamesikika. Mimi sipendi kuyaharibu haya yaliyozungumzwa, isipokuwa kwanza tutatoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Pili, tutatoa shukrani kwa Ustadh Babu Ali kwa simu yangu moja hakunijengea hoja nyingi, akaniambia mimi nitafika, ondosha wasiwasi, pamoja na Abu Shuraim. Na kama Ustadh Babu Ali anavyosema, msikiti usingekuwa msikiti, kanisa lisingekuwa kanisa, msahafu usingekuwa msahafu, kama watu msikitini hawaingii, kanisani hawaingii, pasingekuwa kuwaletwa kanisa ama msikiti. Au msahafu ingekuwa aliotoa sadaka ya msahafu asingepata thawabu kama hausomewi. Na hata sisi pia tusingefika hapa kama si nyinyi. Kwa hivyo shukrani kubwa pia zaidi zaidi wa kushukuriwa zaidi pia ni nyinyi vijana, kwamba mwaitikia mwito ambapo watu wakitaka kuwaongoza na nyinyi mkubali kuongozwa. Maana kama ingekuwa hamkubali msingefika hapa leo. Hilo ndo la muhimu. La pili, bila kusahau, sisi tumeanza hii team ya boxing mbali sana na kina Majita wanajua, kina Ali Ali wale wanajua, wengi wengi, siwezi kutaja kina Faisal, kina Hussein, hao wengi wengi, wengine hawako hapa, lakini wajua tulipoanza tulipata support kupitia nani? Haya maneno nikiyasema wao wenyewe watasadikisha. Support kubwa tumepata kwanza kabisa sisi kabla kujua AQ with Youth, kwanza support kubwa tulipata kwa Ustadh Muhammad. Ustadh Muhammad ndio huyo hapa. Mimi sijui AQ hapo lakini kama nasema urongo Majita utaniambia. Support kubwa imetoka kwake yeye. Then alafu ikaja AQ with Youth, Yusuf Abdi, ambao hawa walitushika, tulipata vifaa vingi sana kupitia wao, misaada mingi alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Allah awalipe, awajaze khairi, na wao pia mahitaji yao wanaohitaji Mwenyezi Mungu pia awatimizie. Na katika AQ pia kulikuwa na watu ulikuwa tukiwasikia tu wakitusaidia, ina Abu Mazin, Mselem, lakini wamepiga kimya muda mrefu sana kuhusu vijana, lakini twawaambia kwa ujumbe uwafikie kuwa vijana bado wawahitaji, wasichoke kusaidia. Manake tusingoje kijana aanze kulala maskani tuanze kulaumu, wakati ule kijana kabla kufikia pale tulikuwa kuna njia tuweza kumsaidia yule kijana asifikie pale. Ndio juhudi yetu. Hakuna chochote tunachohitaji isipokuwa kunyoshana katika maisha mazuri, yule kijana aweze kujiangalia mwenyewe na aweze kuangalia familia yake. Hayo ndio malengo. Hakuna malengo ya show off hapa. Kila siku tuna msemo hapa, mahali ni petu, sio pangu. Sote sisi tuna wajibu wa hapa. Kila mtu ana haki ya kumshika mwenzake mkono na kumlekeza mahali pasawa. Kumalizia bila kuwachosha, meseji yangu ya mwisho ambao ndo muhimu sana, kila siku naizungumza na nataka itiliwe maanani. Hatukutrain boxing kwa sababu ya kwenda kuonesha watu unyonge mitaani. Tumetrain boxing kwa sababu ya ni mchezo kama michezo mengine, na tumetrain boxing kwa sababu tujenge afya zetu, sio kudhulumu mtu wala kumuonesha mtu unyonge mabarabarani, manjiani. Sio malengo yetu kusema kweli haya. Malengo yetu ni kuhifadhi mahali ambapo kweli unaona mtu kafanywa khiana, mtu kadhulumiwa, na we unao uwezo wa kumsaidia, msaidie kwa njia ambayo itamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tusitumie boxing kwa sababu wewe wajua kupiga ngumi, basi kila kona ukienda Kuze ome ampigana, ukienda Kibokoni ome ampigana, ukienda Majengo ome ampigana. Yaani utakuja kusikia watoto wadogo wadogo, mtu hajafika hata 20 akwambia mimi siendi Majengo. Kwa nini we huendi Majengo? Ah, mimi kule nina bifu na wale bana watanifanyia mimi wale. Mtoto hujafika hata 20. Future yako waelekeza wapi? Au mtoto wa Majengo aseme mimi siendi Kibokoni, kisa na nini? Nina bifu kule Kibokoni, nitapigwa, nitadungwa visu. Na wote hawa dini moja, labda kabila wengine moja, ushanifahamu, lakini wanaekeana grudge na which si nzuri. Sisi katika timu yetu ya boxing, narejelea tena, tuko makabila tofauti, tuko na dini tofauti, tuna mitaa tofauti. Kwa hivyo kila tunapokuja katika mazoezi na klabu yetu, tuheshimiane kwa dini zetu, tuheshimiane kwa kabila zetu, tuheshimiane kwa mitaa yetu. Sisi katika timu si sote Waislamu. Kim si Muislamu, ni Mkristo.
Peter si Muislamu, ni Mkristo. Kwa hivyo lakini wako na sisi. Hizi difference jamaa hapa kwetu hazihitajiki. Hapa kwetu kinachohitajika ni umoja peke yake. Ana dini yake tumuheshimu, tuna dini yetu atuheshimu. Kuna mazungumzo ya kidini mwataka kuzungumza, mweza kukaa mkalinganiana, haikatazwi. Mshanifahamu? Lakini hizi tofauti za dini, kabila, mitaa, sisi kwetu jamaa hazituhusu. Alhamdulillah, hapa tukianza kuulizana hatuwezi kupata watoto watano peke yake watoka mtaa mmoja. Hapa kila mtu kuna Likoni, Majengo, Kongowea, wapi wapi, Kisauni, sote alhamdulillah tumechanganyika. Kwa kinachotuleta hapa sisi zaidi jamaa, wallahi ni umoja. Na Mwenyezi Mungu atudumishe na umoja wetu, tusikosane, tupendane, na waloko mbali zaidi Mwenyezi Mungu atulete karibu, tuzidi kubadilisha miji yetu hii, tulete tofauti katika jamii zetu. Mimi naona nimemaliza, sina kusema inshallah. Shukran.
Nachukua nafasi hino mimi kuwapongeza, naambiwa kuna watu they are supporting habari ya tripu zenu kama hizi. Basi Mungu awajaze kheri, ni jambo kubwa sana. Si lazima sote tuwe makocha, si lazima sote tuwe maspika. Ule uweza wako ambavyo waweza, vale utumia ule uweza ule wakatu provide paka lunch leo. Kwa hivyo Mungu awabariki. Vile vile mimi siwezi kumsahau Abu Shuraim. Naona katika klasi zetu basi kule kujulikana kwetu sisi walikuwa tumeanza zamani sana, lakini kuja ku take over yeye wakati wa corona, leo klasi zimekujulikana worldwide, watu wazijua klasi zetu. Kwa hivyo jaza yake naye Mwenyezi Mungu atampa insha Allah kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, nyote mnamfahamu. Kwa hivyo twafunga kikao chetu, pengine sijui Abu Shuraim na kitu tukazungumza na wewe.
Mimi tu nataka kuwaambia mandugu zetu kina Abu Mazin na kina Musallam ya kwamba Omar the Kids amesema hapa ya kwamba mumewasahau, lakini ni kuwa kusema kweli shida zimekuwa nyingi na matatizo yamekuwa mengi. Sasa alhamdulillah mandugu zetu hao wawili na wengineo wanaendelea alhamdulillah kuchangia na kusaidia, lakini katika pande nyingine, na hili limesababishwa na hizi shida ambazo kwamba zimekuwa nyingi katika mitaa yetu na katika Mombasa yetu na pwani nzima kwa jumla. Lakini mimi pia nawaambia kwamba pia msiwasahau vijana wetu, kwa sababu kama alivyotangulia kusema Abu Ali ni kuwa vijana ndio msingi wa jamii. Wakitengea vijana, basi matatizo mengi yatapungua. Barakallahu fikum kina Abu Mazin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Allahumma ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata ain. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillahi rabbil alamin.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.